Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Shukuru Mungu, pigeni makofi. Bwana Yesu, yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanaweza. Katika yeye anitiaye nguvu. Katika yeye anitiaye nguvu. Maana yuko ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ya leo. Pia ninakushukuru Baba kwa kuniamini na kuniruhusu nikae nisimame katika madhabahu yako. Asante Baba. Tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, wewe uliye makimbilio na nguvu yangu, ninakushukuru, ninakuomba endelea kunitia nguvu, watie nguvu na wanao walioko mbele yako, ili tuweze kukusifu na kukutukuza wewe, maana katika wewe hakuna kinachoshindikana. Amina. Amen. Tunaendelea na ibada yetu. Sasa tutaangalia nguvu ya neno. Ili uwe mtakatifu, ruhusu nguvu ya neno ndani yako. Yaani ili uwe na ile nguvu ya Mungu ambayo tumejifunza. Ile nguvu ya Mungu inapatikana katika neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fungue Mithali 3 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya.
Amen.
Mmepapata? Tusome. Anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa, anasema mwanangu, usisahau sheria yangu. Sheria anayoitamka ni neno la Mungu. Yote yanawezekana kupitia neno la Mungu. Huwezi ukasema nina nguvu ya Mungu bila neno la Mungu ndani yako. Sheria ya Mungu ni neno la Mungu. Sheria ya Mungu ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ni neno lake. Unaipataje hiyo sauti ya Mungu au hiyo sheria ya Mungu? Ni kupitia neno lake. Soma sana neno la Mungu. Unapolisoma neno la Mungu litakuongoza. Neno la Mungu ni jibu la mambo yote. Maswali yote ulionayo katika moyo wako, majibu yake unayapata katika neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna uhai. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu itendayo kazi. Ndio maana tunasema yote ninayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naipenda neno la Mungu.
Amen.
Naipenda hiyo.
Amen.
Naipenda hiyo.
Amen.
Shika neno la Mungu.
Amen.
Fuata sheria zake.
Amina.
Yote utayaweza.
Amen.
Na yote kwako utaweza kutiisha kila unachokiona mbele yako. Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Wewe ni njia.
Wewe ni njia.
Wewe ni njia.
Wewe ni njia.
Kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Ndani yako.
Ndani yako.
Ninayaweza yote.
Ninayaweza yote.
Ninayaweza yote.
Ninayaweza yote.
Maana wewe.
Maana wewe.
Maana wewe.
Maana wewe.
Ni jibu la mambo yote.
Ni jibu la mambo yote.
Hakuna gereza.
Hakuna gereza.
Hakuna gereza.
Hakuna gereza.
Litakalonifunga.
Litakalonifunga.
Maana ndani yangu.
Maana ndani yangu.
Upo wewe.
Upo wewe.
Upo wewe.
Upo wewe.
Na wewe ni nani?
Na wewe ni nani?
Ni neno lako.
Neno lako.
Ambalo ni nguvu yangu.
Ambalo ni nguvu yangu.
Amina.
Amen.
Mungu wetu ni mtakatifu, anakaa ndani ya watakatifu. Ukiwa na neno la Mungu, manake wewe ni mtakatifu. Ukiwa na neno la Mungu, manake wewe ni mtakatifu. Usijiondoe kunapo uwepo wa Mungu, ndio utakatifu. Usijiondoe kunapo uwepo wa Mungu. Maisha yako yote yafanye kuwa ibada takatifu mbele ya Mungu. Sijui ninaeleweka? Nasema maisha yako yote uyafanye yawe ibada takatifu mbele za Mungu. Tumia sana neno la Mungu kwa kila kitu unachokifanya. Iwe unaongea, hata kama ni upo katika kundi la watu ambao hawajaokoka, tumia neno la Mungu. Hupaswi kuongea maneno yasiyofaa muda wowote, sio kanisani tu, hata mitaani, maana wewe ni mtakatifu na ndani yako unakaa utakatifu. Yaani Mungu anakaa ndani yako. Anakaeje ndani yako? Maanake ndani yako kuna neno lake, kuna nguvu yake. Hakuna kitakachokushinda. Hakuna gereza litakalokushinda.
Hallelujah.
Hakuna gereza litakalokufunga.
Amina.
Iwe ni umaskini utautiisha, kwa sababu ndani yako yupo Mungu.
Amina. Amina.
Iwe ni ugonjwa utautiisha, kwa sababu ndani yako ipo ile nguvu itendayo kazi.
Hallelujah. Amina.
Ipo ile nguvu itendayo kazi.
Amina.
Ninasema litumie neno la Mungu kwa sababu gani? Ukiongea uchafu wowote mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni mtakatifu, unathibitika. Sijui naeleweka?
Amina.
Ukiongea neno lolote la upumbavu, kwa sababu ndani yako tayari Kristo yupo, linathibitika moja kwa moja. Unaweza ukaongea upumbavu hata wakasikia, yani upo wewe ambaye ni mtakatifu wa Mungu na yupo ambaye ni wa mataifa, wote mkaongea neno lile lile, lakini la kwako wewe mtumishi wa Mungu litakaposikiwa ni lile lile la upumbavu, litavuma sana kuliko la yule mtu wa mataifa.
Amen.
Kwa sababu gani? Wewe tayari una nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa hiyo epuka kuongea maneno yasiyofaa. Tumia neno la Mungu wakati wote wa maisha yako. Tumia neno la Mungu unapokuwa katika furaha. Tumia neno la Mungu unapokuwa katika vita. Vita sio kwamba eti unachukua silaha unaenda kwa vita, ni maisha ya kawaida ambapo wakati unapambana na ibilisi, wakati wa majaribu. Yaani unapokuwa katika vita, tumia neno la Mungu. Ni silaha tosha. Yawezekana vita yako ni ndoa yako. Utaishindaje? Kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje kuhusu ndoa? Kabla hujatamka chochote, tafakari. Neno la Mungu linasemaje? Watumishi wa Mungu huwa tuna tabia ya kujilaani bila kuelewa. Unaongea neno ambalo unajua kabisa hili ninalitamka sio zuri, lakini umekurupuka, hukumshirikisha Mungu, hukuitumia ile nguvu ya Mungu, yani neno la Mungu, unajikuta unaropoka, unajilaani wewe mwenyewe. Na hicho kitu tunacho sana sisi wakina mama. Tunashindwa jinsi ya kuongea na watoto. Mungu anavyokupa watoto, maanake tayari ameshakuandalia wewe ushindi. Ni lazima utashinda. Mtoto anapita katika mapito mengi. Huenda yeye anapita katika njia ambayo wewe huipendi yeye apite katika ile njia. Lakini wewe unaweza ukajikuta unaropoka, yani unamsema vibaya yule mtoto, kumbe tayari unamuumbia. Kwa sababu wewe una nguvu ya Mungu, wewe ndani yako yupo yeye anayetawala. Kwa hiyo kila neno unalolitamka linathibitika moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaua mtoto wako kwa kauli yako wewe mwenyewe kupitia mdomo wako, kwa sababu ndani unayo tayari nguvu. Ndio maana unaambiwa wewe tayari ukishampokea Yesu Kristo, chunga njia zako, chunga kinywa chako, kwa sababu kupitia mdomo wako unaweza ukaumba, unaweza ukaua, unaweza ukahuisha, kwa sababu tayari wewe ni tofauti. Una nguvu itendayo kazi ndani yako. Una nguvu itendayo kazi ndani yako. Usimlaani mwanao, usimlaani rafiki yako, Usimlaani yeyote, hata mume wako. Utakavyomnenea vibaya, maanake inathibitika. Tumia neno la Mungu vizuri. Tumia ulimi wako vizuri. Umba matakatifu. Uwe barua inayosomeka, iliyo nzuri, Mungu aisome na watu waisome. Kuwa mfano, mfano ulio bora kwa matamshi yako, kwa mwenendo wako. Jiumbie maisha ya utakatifu, utashinda. Sema yote nitayaweza. Yote nitayaweza. Maana wewe Mungu, wewe Mungu upo ndani yangu, upo ndani yangu, sitikisiki wala silegei. Ninayo nguvu itendayo kazi ndani yangu, ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokumbwa na matatizo, utalitumiaje neno la Mungu? Utaangalia shuhuda. Ndio maana tunaambiwa kutoa ushuhuda kwa wana wa Efatha ni kitu muhimu sana. Tunakosea pale Mungu anapokutendea alafu hutoi shuhuda. Maanake unaona kwamba hajafanya bado, au unaendelea kumshawishi shetani aendelee kukujaribu. Maanake inawezekana Mungu anakutendea, lakini wewe hutaki kutamka kwamba kweli Mungu umenitendea. Ni sawa sawa tunakuwa wakali mtoto unapompa kitu alafu unamwambia mbona hujasema asante. Hicho kitu hatukifanyi jamani wapendwa. Lakini kwa Mungu je, sisi tunamwambia asante? Roho ya shukurani mbele za Mungu tunayo? Unataka akupe nini ili upate kumshukuru? Hiyo pumzi ulionayo umeiumba wewe. Kwa nini tusiwe na moyo wa shukurani? Kwa nini tusipende kumwambia Mungu asante? Kwa nini maisha yetu tusiyabadilishe yakawa ni asante kwa Mungu? Tujihoji watumishi wa Mungu. Tunamtendea nini Mungu wetu kuonyesha kwamba tuna shukurani na yeye? Tunasema maisha yetu toka unapoamka tu kitandani ni ibada tosha kwa Mungu. Tunafanyaje ili kweli Mungu hiyo ibada aione kweli ni ibada njema? Tunamwambia asante Mungu kwa kutuamsha salama, sawa. Lakini je, unaonekanaje kwa hao wengine? Au wewe umekuwa ni katili? Au wewe umekuwa ni mtu usiyewaombea wengine? Manake tunaambiwa unavyojiombea wewe, yani tusiwe na ule ubinafsi. Je, unawaombea na wana wa Efatha wenzio? Unapokaa hapo kwenye kiti, umekaa kwenye kiti cha utumishi, angalia kushoto kwako na kulia kwako. Kila mtu aangalie kushoto kwake na kulia kwake. Huyo unayemuona umewahi kumuombea? Tusiwe wanafiki mbele za Mungu. Tusiwe wanafiki mbele za Mungu. Tubadilike. Tuwe na ibada. Tuwe na ibada ya kweli. Unapojenga tabia ya kumwombea huyo aliye kushoto na kulia kwako, ile nguvu unayoitumia kumwombea inawezekana ikawa ni ulinzi tosha kwake yeye, kwamba Jumapili inayofuata utamuona amekaa kwenye hicho hicho kiti. Mmenielewa vizuri watumishi?
Amen.
Hiyo nguvu iliyopo ndani yako iliyokusukuma ukamwombea aliye kushoto kwako na aliye kulia kwako, inawezekana ikatumika kumfanya Jumapili inayofuata akakaa kwenye hicho kiti ambacho umemuona. Mmenielewa?
Amen.
Tubadilike, tuombeane, tupendane sisi kwa sisi. Hiyo nguvu unayoitumia kumwombea inawezekana ikamwepusha na ugonjwa ambao kesho angeupata, ili awe mzima Jumapili inayofuata au Jumamosi au siku yote akakaa kwenye hicho kiti Huo ndio utakatifu, huo ndio upendo wa kweli.
Amina.
Tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, namuombea jirani yangu, namuwekea ulinzi, namuwekea ulinzi, namfunika kwa damu, yako takatifu, ili yeye akasababishe na wengine wafurike ndani ya wafurike ndani ya wakupende wewe, wakupende wewe,
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Namwombea jirani yangu. Namwekea ulinzi. Namwekea ulinzi. Namfunika kwa damu. Kwa damu yako takatifu. Ili yeye akasababishe na wengine wafurike ndani Wafurike ndani ya Wakupende wewe.
Wakupende wewe.
na yeye akawe taa, akawe taa, akawe barua, inayosomeka kwamba wewe Mungu wa Efata, kwamba wewe Mungu wa Efata, ndiwe unayetuokoa, ndiwe unayeponya, ndiwe nguvu yetu, Amina.
Na yeye akawe taa. Akawe taa. Akawe barua inayosomeka kwamba wewe Mungu wa Efata, kwamba wewe Mungu wa Efata, ndiwe ndiwe unayeponya, ndiyo nguvu yetu. Amen.
Tunaenda tusome Mithali sura ya 28 mstari wa 9. Mstari wa 9. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mmepapata eh?
Amina.
Tunaweza kusoma.
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Yeye aligeuzaye sikio lake asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema yeye aligeuzaye sikio lake, yaani yule asiyetaka kuisikia sheria ya Mungu, yule asiyetaka kuisikia sheria ya Mungu. Mimi mnanielewa?
Amina.
Yupo mwingine ambaye hapendi kusoma neno la Mungu. Na wakati mwingine Biblia, siku moja nilikuwa naongea na wanangu, niambia tufungue Biblia. Wa kwanza akapiga mwai, wa pili naye akapiga mwai. Nikamwambia basi funikeni. Nikamwambia basi funikeni. Maana yake mmeshanionyesha kwamba wote mmechoka. Kwa hiyo hiyo tabia Mungu haipendi. Muwe na furaha mnaposoma neno la Mungu. Yaani unaposikia, yaani unapoiona Biblia. Siku moja hapa nilisimama nikamwambia mimi mwenzio nikitoka kanisa, yani nikitoka tu kazini nikifika, yani huwa nawaza Biblia yangu nitaifikia saa ngapi? Na nikifikia tu Biblia yangu naikumbatia, naiambia wewe ni mpenzi wangu wa moyo. Yaani upende neno la Mungu.
Amina. Hallelujah.
Penda neno la Mungu. Yaani mimi siku zote kitabu cha Mungu huwa nakipenda, yaani nakiambia, yaani wewe ndiwe mpenzi wangu wa moyo. Yaani natamani hata yaani sijui nifanyeje. Kwa sababu najua humu kila kitu kimo.
Amen.
Elimu yote naipata hapa. Furaha yangu yote ipo hapa. Nimekwazana kule na wateja wamenisumbua, wengine wamenitukana, wamefanya wanavyovijua. Nikifika nikaishika tu Biblia yangu yote nayasahau.
Amina.
Amen. Yaani yote kwangu nayaona yamepitwa na wakati. Lakini Biblia yangu haipitwi na wakati. Jamani, huyu mpenzi wangu wa moyo namshangaa kitu kimoja. Yeye hapitwi na wakati. Yaani lile linalokupata sasa hivi ana jibu lake muda huo huo. Ndivyo ilivyokuwa Biblia. Tulipende sana neno la Mungu. Shikeni sana. Unaweza ukasema mbona kushika mistari ya Biblia sasa ni kazi ngumu. Hiyo hiyo michache. Jipe tabia ya kujifunza. Yaani kuna siku moja nilikuwa naongea na mwanazoni wangu, nipo kwenye zoni, namwambia unaonaje tukafanya study kwamba lile somo tunalolisoma Jumapili tunahubiriwa Jumapili na yule mchungaji, siku ya Jumanne tuifanye kwamba iwe ni Bible study. Tunaanza kulichambua kwa maswali na majibu. Unaona? Yaani kwamba tuzidi kulishindilia. Sasa ukifanya hicho kitu, manake ile mistari uliyoisoma Jumapili Labda kama hapa mtumishi Mkondola ametufundisha, tumejifunza Waefeso, tumejifunza Wakorintho, tumejifunza Mathayo. Yaani vile utakapokuwa unavirudia ile Jumapili ukitoka hapa unarudia Jumatatu, Jumanne, haya Jumanne tena ndio umejifunza Jumatano na Alhamisi. Sidhani kwamba ile mistari itakutoka tena. Lazima itakuwa imekaa kwa wingi ndani yako. Na pengine mtumishi alivyokufundisha na wewe utaendelea, unajua kuna ile nguvu ya roho wa ufahamu, ataendelea kukufafanulia kwa mapana zaidi, na utajikuta lile neno ndio jibu la matatizo yako, kwa sababu hakuna tatizo linalokosa mlango wa kutokea,
Amina.
na mlango ni kupitia neno. Na huwezi kusema hivi, mimi nitafumba macho nimuombe Mungu bila kutumia mstari wake akakusikiliza wewe hata siku moja. Nguvu ya maombi ipo katika neno lake.
Amina.
Usiombe bila mstari kichwani. Unamfanyia dhihaka Mungu wako. Utakuwa yani unamfanyia dhihaka kwa sababu huna unachokijua, wewe unalijua tatizo. Ndio ile wanasema hivi, usiinue tatizo. Yaani utakachokifanya pale moja kwa moja, yani wewe utakuwa katika ile hali ya kugombana na tatizo bila kujua suluhisho. Yaani unamtamka Mungu lakini hujui atakufanyia nini. Yaani wewe unalijua tatizo, unamjua Mungu, lakini hujui mstari ambao unaongoza huyo Mungu afanyeje na hilo tatizo lako. Ndio maana katika Mithali 28 mstari wa 9 anasema yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria ya Mungu, hata sala yake ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu huna chochote ulichokisimamia. Kwa hiyo tushike sana mistari katika Biblia, shika sana neno la Mungu na jaribu kuhusisha neno la Mungu na maisha yako unayoyaishi. Yaani ambatanisha maisha yako na neno la Mungu linaelekezaje. Mimi leo ninaanza kulima shamba, lakini Mungu amesemaje kuhusu shamba? Amesemaje kuhusu maisha yangu mimi binafsi na shamba? Au amesemaje kuhusu mimi binafsi na hiki kitu ninachotaka kukifanya? Ukishapata jibu hapo katikati, sidhani kama utashindwa. Huwezi kushindwa. Kwa hiyo shika sana neno la Mungu, shika sana sheria ya Mungu, penda sana kusoma Biblia. Na unapoisoma Biblia usisome kama unasoma gazeti. Omba Roho Mtakatifu. Huwezi ukafungua Biblia bila kwanza kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Yaani bila kuipata ruhusa ni sawa unaingia ndani ya nyumba bila kufungua mlango. Fungua mlango ndio uingie. Omba, ukishaomba, utakapofungua lazima utaelewa. Utakapoingia kwa mstari wowote ule, kwa neno lolote lile, maanake umeshamwalika Roho Mtakatifu, umeshaualika Utatu Mtakatifu wa Mungu, lazima utapata majibu, lazima utaelewa, lazima utafunguliwa. Nguvu ya Mungu ipo katika neno lake. Jibu la Mungu lipo katika neno lake. Na katika neno lake linajengwa na imani. Lazima uamini. Lazima uamini waliotumwa ndipo na wale wanaokuletea lile neno, ndipo utaamini na kile kilichoandikwa Roho Mtakatifu kwamba Bwana, tunakuhitaji. Nipe nguvu yako nipate kulipenda neno la Mungu. Kila mtu katika maisha yake jaribu kubadilika. Yafanye maisha yako yawe ni ibada kamili mbele za Mungu. Yafanye maisha yako yawe ibada kamili mbele za Mungu. Tumia neno la Mungu unapokuwa katika majaribu. Tumia neno la Mungu katika furaha yako, maanake usije ukajiinua ukapitiliza ukamsahau aliyekuinua kwamba ni yeye Mungu. Mpende sana Mungu. Mpende sana Mungu. Mwanangu Aneti huwa jioni namuuliza umeomba mara ngapi? Na yeye anajuaga kabisa kwamba hapa ikifika saa 2:30 mama cha kwanza atakachoniuliza nimeomba mara ngapi? Toka asubuhi. Nimemfundisha kuomba sio mpaka labda sio muda wote, omba, omba sana.
Itia jina la Yesu muda wote, mwambie Yesu mimi nakupenda. Neno moja tumwambie Mungu mimi ninakupenda. Utatu Mtakatifu wa Mungu, mimi ninakupenda. Yesu wangu mimi ninakupenda. Kwa umri wake mimi najua ni ibada kwake inatosha, yani inatosha kabisa.
Amina.
Kwamba ninamjengea misingi ya kujua kwamba kuna Yesu, kuna Mungu, kuna Roho Mtakatifu. Hakuna atakachokiweza katika maisha yake bila Utatu Mtakatifu. Siku moja akaniambia, mama, mimi leo naomba nitoe ushuhuda. Nikamwambia ushuhuda gani mwanangu? Anasema hivi, mwalimu ametupa mtihani. Sasa mimi sijui nikawa nazubazuba, nafanya nini, nahangaika kwa sababu sikusoma. Sasa baadaye nikaja kushtuka, mwalimu anasema haya, kusanya karatasi. Nimeandika maswali matatu tu. Nikamwambia ukafanyaje? Nikaanza kuita, Mungu wa Efata nisaidie. Sasa naona yani najaza najaza najaza. Mama nikwambie, nimekatwa maswali matatu tu yale niliyoandika bila kuomba. Nikamwambia umeona mwanangu, Mungu anatenda. Natoka hapo ananiambia mama, Mungu wa Efata anatisha. Na mimi nikaingia ndani. Kwa kweli siku hiyo nilijikuta ninabubujika sana na niliomba kwa muda mrefu. Nikasema Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninashukuru kwa ajili ya hata watoto wanakufahamu. Lakini mimi naomba unisamee kwa sababu mtoto amenishinda. Mtoto amenishinda, amekuwa na imani moja kwa moja pamoja mimi nimemwambia, lakini mimi leo nimeomba mara tatu tu. Yeye ameomba sana mpaka umemjibu. Unaona? Kwa hiyo tuwe na nguvu ya kuomba. Tuombe, tutumie neno la Mungu muda wote na wakati wote, tuwe watu wa ibada mbele za Mungu na ibada iliyokuwa kamili. Wakati mwingine omba, soma neno la Mungu, muda mwingi tumia kutafakari. Tafakari neno la Mungu. Tafakari matendo makuu ya Mungu anayokutendea. Mimi ninapotoka kazini wakati mwingine huwa ninafanya ile ya kutoa ushuhuda. Naanza kumwambia Mungu. Yaani naanza kuangalia yale aliyonitendea toka asubuhi mpaka muda ule. Ninapotafakari niliyomkosea, na tafakari na matendo makuu aliyonitendea. Natoa ushuhuda mbele ya Mungu wangu. Nasema nakushukuru. Nimekutana na hili lakini nikakuona ukinitendea kwa jinsi hii. Kwa hiyo tujifunze kujiweka mikononi mwa Mungu, kufanya ibada kamili mbele za Mungu, na sio tuwe Wakristo wa Jumapili tu au wa zoni na siku ya Jumamosi kwenye maombi. Unajikuta wewe ni mtu unayeomba mara tatu kwa wiki. Wenzetu Waislamu wana pamoja ni watu wa mataifa, wana swala tano, wanaambiwa waswali mara tano, lakini sisi tunaambiwa tusali muda wote, tusije tukashindwa. Tusije tukashindwa. Wakati mwingine magumu yanatujilia. Magumu yale tunayaruhusu wenyewe, kwa sababu ukiwa unamtafakari Mungu muda wote, shetani hakusogelei. Hata yale yaliyotaka kukuingilia, hata mtu alikuja na maneno yake, anajikuta anashindwa kuongea, anabanwa ulimi wake. Anabanwa kutokana na nini? Wewe tayari una nguvu itendayo kazi ndani yako. Na wakati huo pengine uko unatembea unafanya ibada na Mungu wako. Kwa hiyo huwezi kutikiswa na kitu chochote, kwa sababu muda wote upo ndani ya ibada na Mungu wako.
Amen.
Upo ndani ya ibada na Mungu wako. Napenda kumshangaa Mungu wangu, maanake jana kanishangaza. Mpaka saa 7 mchana watu wanauziana kadi za kupigia kura. Yaani unapewa kadi na shilingi 20,000 chini ya mwembe. Mume wangu ndio yupo kwenye kinyang'anyiro. Lakini nikapata wazo. Nini wazo lililonijia? Nikasema hao wanaonunua watajikuta wanampigia Devi. Na ikawa hivyo.
Amen. Hallelujah.
Wakampigia Devi. Yaani Devi yuko kwenye kinyang'anyiro, wale wale wanageuka. Yule mpinzani wake anakula 107, Devi ana 257. Sasa nikajiuliza, hii imekuwaje?
Amen.
Kumbe Mungu anaweza akatumia ule uovu wa wale waovu ikawa neema kwako.
Amen.
Akakuinua kutokana na uovu wao. Kwa hiyo tuwe watu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mmelielewa?
Amen.
Mmelielewa?
Amen.
Mmelielewa?
Amen.
Mmelielewa?
Amen.
Kama mmeelewa, na wakaribisha wageni wetu ambao wako tayari kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.